Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Mluguru TV, matumaini yangu ni wazima wa afya. Mimi niko njema kabisa na leo nimerudi, na kama nilivyoahidi nimesema nitakuja kuwaeleza nini ungo ni nini, yani nini maana ya ungo. Ungo ni kitu gani? Je, ni ungo huu wa kupetea mchele au ni nini? Na utamtambuaje kwamba kweli huyu ni mchawi mwenyewe au huyu si mchawi mwenyewe? Na je, ungo huu unatumika kwa nini? Je, kuna mwanga anayeweza kutumia ungo? Hapana. Aidha kuna jini anayeweza kutumia ungo? Au ungo unatumika kwenye kitu gani hasa? Tuwe pamoja. Jamani, nimesema mchawi kumtambua ni kazi ngumu sana. Mchawi haji kwamba kwa kujichola chola usoni, sijui kajichola mweupe, hizo ni movie. Si umenielewa? Mtu unakuta kajichola chola usoni, kajichola mavitu meupe, sijui kajivaa mashanga shanga, matunguli, basi anaonekana huyu ndo mchawi mwenyewe. No, hizo ni movie. Mchawi kabisa humtambui. Mchawi anakuja akiwa yuko smart. Mchawi mnaishi pamoja, mchawi mnakula pamoja, mchawi anaweza akakupa msaada, lakini ndani ya msaada anayekupa huwa una majuto. Huyo ndo mchawi. Kwa hiyo tutofautishe sana, usikurupuke ukaangalia ukajua kwamba eti mimi nikimkuta mtu kavaa nguo nyekundu, nyeupe, nyeusi basi namuogopa. Usimuogope, sio. Na nitakuja kuwapa maana ya haya mavazi. Kwa nini watu waganga wamechagua nyekundu, nyeupe na nyeupe na nyeusi? Hizi nguo zina maana yake, nitakuja kueleza kwamba kwa nini wamechagua hizo. Na hizi hazihusiani kabisa na mchawi, na hazihusiani na masuala si yoyote, ila yani zina kazi yake. Haya mavazi yana kazi yake. Sidhani kama tunaelewana. Kwa leo nataka tuwaendelee kuwapa maana halisi ya uchawi. Uchawi ni kitu gani? Nafikiri tulishazungumza kwamba uchawi ni nini na nilishaelezea kila kitu. Sasa kwenye ungo, jamani, ungo mara nyingi huwa ni ngozi ya mnyama aitwaye dubu. Ungo hutengenezwa na ngozi ya mnyama aitwaye dubu. Kwenye ungo huwa kuna tenki mbili. Hizi tenki ndo zenye uwezo, kuna tenki ya reserve na tenki ya kuoperate ungo kutoka safari fulani kwenda safari fulani. Ngozi ya dubu ina uwezo wa kukaa wachawi zaidi ya watatu. Si tumeelewana? Ngozi ya dubu ina uwezo wa kukaa watu zaidi ya watatu. Yaani huenda wanasafiri kutoka Mwanza kwenda Dodoma, wana kikao labda saa 9 ya usiku. Hii ngozi inakuwa imeshatengenezwa tayari, ndio inaanza safari zake za kutoka Mwanza kwenda Dodoma, na huwa haitumii zaidi ya robo saa. Yaani yenyewe ikitembea inatembea ni robo saa nyingi, inakuwa imeshafika sehemu husika. Na huwa mara nyingi safari inayoenda ya hii ngozi, yani mfano unataka kwenda Dodoma, lakini hawaendi kumwangia mtu. Kama kuna tatizo limetokea, mathalani wewe mkamchawi labda akakamatwa kwenye nyumba ya Dodoma, ameshagundulika siri yake, tunafanyaje? Na mara nyingi mchawi ukimkamata huwa akilalia pembe ya nyumba ameondoka. Mchawi ukimkamata, ukimtolea katika mlango, huwa hapo kuna mkamata. Na nikupe siri, hakuna mchawi anayekamatwa nje ya nyumba, hakuna. Kwa sababu mchawi huwa mara nyingi anaingilia katika paa au pembe, na akilenga mchawi kwamba mimi nakwenda kuingia nyumba fulani, huwa ni direct anakuja kama jiwe limedondoka, na ndio maana anakamatwa. Lakini mchawi eti akija umetega dawa yako, anajua kabisa pale pana mtego, utamkamata wewe? Huwezi kumkamata. Ila huwa ile dawa akishaienenea huwa inamlusha kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na akija anakuja mazima mpaka ndani. Akifika dakika zake alizozipanga kwamba natumia dakika 2 kufanya jambo langu na nikaondoka. Na akifika mchawi hakugusi. Yeye cha kufanya kwamba natakiwa niende pale nikamharibie nikampe maradhi mtu fulani. Basi akifika pale anapuliza ile dawa, anatengeneza dawa yake, anakuwekea nayo. Akishakuwekea nayo, kama ni kukuchanja labda anamtumia chaketo, anakuja kukuchanja na ipaka ile dawa, anaondoka zake. Hashughuliki na pesa zako ndani, hashughuliki na kitu chochote. Sawa. Sasa mwanga kazi yake ni kukutia nuksi. Mwanga yeye kazi yake kishakupata ni Nyanyulia nyota zako kukushusha ili uanze kupata nuksi. Umepata 20,000 yako, haifanyi chochote, pesa imeisha. Mtu kakuahidi jambo halitimii. Umeshika hela labda ndio kanunue kitu kizuri nile, mtoto anaumwa, ile hela kununulia kitu kizuri unapeleka hospitali. Huyo ndo mwanga, kazi yake ni kukutia nuksi. Mchawi yeye kukupa maradhi, anakusababishia maradhi kwamba anakupiga hiki chombo. Ukienda kupima unaonekana bwana wewe huna tatizo lolote, lakini ukija nyumbani una dalili zote za mwathirika. Huyu ndo mchawi. Si tumeelewana? Mchawi kazi yake ni kukupa we maradhi, kukuharibu katika maisha yako, hakikishe kabisa ufanikishi. Unachokipangilia wewe kinakwenda kuisha sehemu fulani, utajitibia wewe miaka na miaka, lakini uponi. Huyu ndo mchawi sasa. Kwa hiyo ngozi inatumika endapo kuna kikao, ikipigwa tarumbeta yao, ile tarumbeta ya kichawi ikipigwa, imepigwa filimbi kwamba leo kuna mkutano Mwanza, mkutano mkuu, tunaitwa katika koo za wachawi. Sisi waganga tuna mikutano yetu. Wiki iliyoisha tulifanya mikutano Morogoro, nafikiri wengi wanafahamu. Tuliingia Mzimu tukafanya mikutano. Mikutano ya waganga ni hatari. Kama wewe sio mganga ukaingia katika mikutano ya waganga unaweza ukatoka na balaa, kwa sababu pale kila mtu anakwenda anaonyesha uwezo wake. Mkutano wa juzi tu tulienda kufanya pale, kilipikwa chakula kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 hakijaiva. Watu wameenda kujaribu. Kwa sababu unakutana kila mmoja na mkoba wake na uwezo wake, anataka aonyeshe kwamba mimi ndio bingwa. Na ndio maana sisi tunaposhindwa kazi fulani huwa tunajaribu kutafuta watu wenzetu ambao wengine walishatuzidi, tunakwenda kuomba ushauri tujue tunafanyaje. Lakini sisi wabongo jinsi tulivyo, ukiomba ushauri kwa mtu ukamwambia hebu ngoja nikupeleke kwa mtu fulani, tena akienda kule na kukandia yule hamna kitu, ndio maana kanileta huku bwana, wewe ndo balaa. Maisha yaendi hivyo. Sasa yule akishaona wewe unanisema mimi, usitegemee atakusaidia hata siku moja aweze kukusaidia, kwa sababu waganga wana jambo lao hili moja na wachawi huwa wana tabia hii moja. Kwa hiyo wanakusoma we mteja, una imani gani katika moyo wako, una nguvu gani katika moyo wako. Tusitoke nje ya mada, tuendelee katika mada yetu. Kwa hiyo ile ngozi inatumika endapo kuna kikao na inatolewa, na ngozi hii hakai nayo kila mtu. Huwa ngozi hii inakaa kwa gwiji. Gwiji ni yule mzee anayelinda gae kuu la uchawi, ndo anakaa na hiyo ngozi. Kwa hiyo unakuta kijiji kizima wanaweza wakachanga na hii ngozi jamani, mnaweza ikanunuliwa zaidi hata milioni 40 mpaka milioni 45. Mchawi ana pesa kuliko unavyofikiri wewe. Inaweza ikanunuliwa kwa milioni 40 mpaka milioni 45, kwa sababu ndani ya kijiji kizima, aidha vijiji vitatu vina uwezo wa kununua ungo huu mmoja tu basi. Alafu ule ungo ndo unakwenda unahifadhiwa katika kwa gwiji, kwa yule mzee mkuu. Kwa hiyo wewe unaotaka kutumia ungo, wanateuliwa watu. Bwana sasa wewe mzee fulani, wewe mtu fulani, bwana Mluguru na wewe mnatakiwa msafiri mwende Kigoma. Pale kuna tawi letu, kuna mwenzetu amepata shida, anatakiwa akasaidiwe haraka sana. Ikiwezekana yule aliyegundua afe. Sasa pale ndo bwana Mluguru na huyu bwana wanatumia ule ungo. Sasa unakuta kijiji hiki, kijiji kile, kijiji kile wameshirikiana kwenda Kigoma, wanakuja kuomba hapa bwana, tuko kule, anatoka mmoja hapa, mmoja hapa, tuko ngapi? Tuko vijiji vitatu. Tuko vijiji vinne, tuko wachawi wangapi? Wachawi wanne, wakuu wote. Wanaambia twendeni. Ndio ile ngoma inakuja. Sasa kuna reserve mbili za tenki. Kuna mafuta yanatumika yanaitwa mafuta ya sea. Mafuta haya ni mafuta ya mtoto wa msukule. Ndio mafuta yenye kuweza kuoperate mashine ambao ni ungo. Yanakuwa mafuta haya ya design mbili. Ni mafuta yenye uwezo wa kujazwa katika kichupa maalum ambacho kinaweza kikaoperate ya kwenda na kichupa kingine kwa kurudi. Huwa mchawi akiingiza akishaweka mafuta yake haya, mafuta ya sea yana uwezo wa kutumika kwa safari moja tu basi. Na haya mafuta hayarari. Sawa? Tofauti kwamba mshalishaingia sheli nini, no. Sasa wewe unachukua ungo wa kunaniliwa, wa kupikia, si wa kupetea mchele. Wewe unachukua kibuyu tu. Nimesema kibuyu msikiogope, kibuyu ni tunda, ni mung'unya ambao linaliwa na sisi wanadamu, ila kuna vitu viko ndani ndio vinatengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi. Kibuyu mchawi hatumii sana tunguli. Mchawi huwa anaitumia pembe ya mnyama. Na mnyama gani nitakuja kukuelewesha.
Kwa hiyo dokta, pembe ina nguvu kuliko kibuyu.
Na kuliko kibuyu.
Kwa sababu gani sasa?
Yule ni mnyama. Kibuyu ni tunda tu, matunda ya porini.
Lakini pia si ni kiumbe hai, si imetoka kwenye mti hilo nani, hilo tunguli.
Tunda.
Eh.
Sawa, tunda ni kiumbe hai. Nikupe siri.
Mm.
Tunda ni mung'unya. Ukilichukua unaweza ukalichemsha ukaenda ukala.
Ndio.
Sawa, lakini hakuna binadamu anayekula pembe.
Okay, nimekuelewa dokta.
Sio, tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo yule ni mnyama. Kwanza mnyama tupo anapochinjwa ni kafara ya damu inayomwagika. Mchawi ndo anaiomba ile pembe sasa.
Mm.
Sawa, akishachukua ile pembe ndo anakwenda kuunda, yani ni sawasawa na mnyama ambaye aliyekuwa anatembea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na ile pembe inamuongeza, ile pembe ndo kiumbe kinachotengenezwa kenye uwezo wa kutembea. Mung'unya alitembei, kibuyu akitembei. Si tumeelewana? Kwa hiyo mchawi uwaga anaitumia sana pembe kuliko tunda, yani kuliko hii kibuyu.
Tumeelewa.
Kwa hiyo kuna wengi utakuta kaweka siji, kaweka tunguli, kaweka siji nini, unga mweupe, unga mweusi, ukiona mweusi mweupe nini unajua tayari yule kweli mchawi. Hamna. Na ukishamshika mchawi, kuna kitu kimoja tu kinachotumika kumnasua mchawi, ni mti wa aina ya mbaazi. Na kuna dawa, ni kuna usembe wake maalum unatumika katika mti, unatengenezwa mfano wa filimbi, ndio ina uwezo wa kumnasua mchawi. Kwa sababu mchawi ukimkamata ndani, sharti la kwanza mchawi unatakiwa umtolee katika mlango. Ukishamtolea katika mlango, ile nguvu ya dawa zote zinakuwa zimekufa. Kwa hiyo anakuwa tena hana nguvu yoyote ya dawa. Pale ndo utakuta sasa anakuwa kama ni mtu ambaye aliyechanganyikiwa. Yaani anakuwa anaweza kushangaa na uchoulizwa hiki anajibu kingine. Mchawi hata siku moja akishamkamata haji kusema mimi nilitumwa kwako. No.
Kwa hiyo dokta, mchawi hana uwezo wa kupita kwenye mlango usiku akija kufanya jambo lake.
Na hata siku moja. Hata siku moja.
Kwa sababu gani?
Anayepita kwenye mlango ni mwanga. Tena mwanga yenyewe anaweza kaja mchana kweupe. Akaja mpaka kwako ukamkaribisha mwenyewe, ukamfungulia mlango akaingia ndani. Akifika ndani cha kufanya anakuja na dawa zake tu pale, kafika kwako, akitoka anamwaga ile dawa mlangoni. Najua ukivuka tayari ushaizoa mikosi, ushaizoa nuksi, ndo balaa linapoanza. Mchawi anaweza akakuletea mboga, kumbe ile mboga kishaitengeneza.
Mm.
Ukala mkala na familia, shughuli ikaanza hapo hapo. Mchawi anaweza akakupa, nani, mwanga anaweza akakupa mkono.
Ndio.
Bwana ndugu yangu, habari yako. Ukishashika mkono wake tayari kashaisoma nyota yako, kashaififisha nyota yako. Ashaitia kiza katika mwili wako. Sawa, huyo ni mwanga. Mwanga ana uwezo wa kuingia ndani. Ndio tunasema mwanga anaingia ndani, mwanga kana kwenye kuanga haingii ndani, ila mchawi ndo anaingia ndani.
Mm.
Lakini mwanga anaweza akaingia ndani mchana kweupe na wewe ndo ukamkaribisha ndani kwako. Mshirikina anaingia ndani tena, ndio unaweza ukamwamini ukampa hadi nyumba. Bana kaa hapa, kumbe mwenzako mshirikina anachukua tena, wewe ukitoka tu nyayo zako anapeleka tafuta mganga, anatafuta mchawi, enda akakuloge. Huyo mshirikina.
Mm.
Na ndio maana nimesema washirikina wako wengi kuliko waganga na kuliko wachawi.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo sisi tatizo tunaimanishwa, tunaiminishwa na vitu ambavyo hatuvijui. Tunaaminishwa na vitu ambavyo hatuvijui. Kwamba unachukulia kabisa, bwana pale jamani nimeona kavaa manyanga nakwambia mavitu ya kuna vitu vya asili ambavyo unaweza ukavivaa. Mfano kuna bangili za kiasili ambazo zinaweza zikavaliwa. Kuna pete unaweza ukavaliwa. Sasa hizi pete, hizi bangili pia kuna wengine hawazivai kiasili. Kuna njia zinatengenezwa mfano wa majini. Mwingine anakuwa na pete yake lakini ana majini ya chuma ulete. Mwingine anakuwa na pete yake, ana majini anamfanyisha katika kazi zake. Mwingine ana pete yake, ana vitu anaviongoza. Mathalani, nitakuja kukufundisha ukitaka kumuongoza msukule ndani ya nyumba, unatakiwa uweje na uvae kitu gani ili waweze kukudirect, ni kwamba ujue kwamba huyu wewe unaweza ukaongoza, kwa sababu tunaamini kila kiongozi anakuwa na kitu fulani ili uweze kumjua kwamba huyu ni kiongozi na huyu si kiongozi. Sasa mwanadamu mchawi anapochukua msukule akamfuga ndani, kwa sababu mwanga afuge msukule, mchawi ndo anafuga msukule. Kwa mfano mimi hapa na uwezo wa kufuga msukule ndani, kwa sababu mimi naujua uchawi, mimi ni mchawi. Kwa hiyo nina uwezo, kwa sababu kama nina uwezo wa kutoa msukule, na uwezo wa kufuga msukule. Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi kijacho bado mimi nitakuja kueleza. Mimi leo niko na nyinyi tu, nije niwatafsirie vizuri mada zinazofuata. Tuwe pamoja.